Hii watu ya Ol Kalou wanafuata mahindi, akifika karibu na pale anapiga kona, eh? Si ndio? Mimi niseme, mimi najua watu ya Karau watatupatia heshima. Mimi am 100% sure ya kwamba watu ya Ol Kalou watarudisha heshima ya jamii yetu. Huyu Ruto ametuharibia jina kwa majamii zingine. Anasema ati Wakikuyu ni watu bure, ati hawana msimamo, ati hao ni malaya ya pesa, ati hawana msimamo, ati wakipewa pesa wanaweza uza mama yao, ati hii kiti ya Kalou nitanunua pesa. Mimi naambia watu ya Ol Kalou, jamii yetu yote iko mkononi mwenu. Tunangoja watu ya Ol Kalou walegeshe heshima ya jamii yetu. Tunataka Kenya nzima ijue sisi tuko na msimamo, na sisi hapana malaya ya pesa vile William Ruto anatukana sisi. Sisi tulimchagua, kuna pesa alitupatia? Mbona anaitukana sisi ati sisi ni malaya ya pesa? Ati akimwaga pesa Ol Kalou ati kila mtu atafuata. Mimi niko na, I am sure, si ni majirani yenu Ol Kalou? Mkiwasikiza wanaweza uza sisi? Wameamua. Wameamua kabisa. Bas, sisi nakwambia wewe Inspector General, weka usalama Ol Kalou. Wewe Moses Kuria, hapana lete goons Ol Kalou. Wewe Gikaria, hapana lete goons kutoka Nakuru. Wewe Irene Njoki, hapana lete goons kutoka Bahati. Na Muchira, hapana lete goons kutoka Oljorok. Na hata goons ya Oljorok wasikubali kuja kupiga ndugu zao Ol Kalou. Mimi naomba vijana wetu wote msikubali kutumika kupiga ndugu yako. We look very foolish as a community. Ya kwamba sisi wenyewe Wakikuyu ndio tunapewa pesa kupiga Wakikuyu wenzetu. It's very embarrassing. No communities fight each other. They don't fight their own. Now wakina Kuria, why? Kwa nini si ulete watoto yako wakuje wapigane Ol Kalou? Wewe Muchira, si uko na vijana uwalete wapigane Ol Kalou? Mimi naomba vijana wetu across. Eh? Oh, hana. Basi mimi sina habari. Sasa labda ndio wanalete vijana wapigane. Mimi naomba watoto wetu. Mimi naomba watoto wetu mlimani. Vijana wetu mlimani. Hata kama hamuna ajira, hata kama mnahangaika, tafadhali namuomba vijana wetu, msikubali kuchukua pesa ya William Ruto kuja kuumiza Wakikuyu wenzenu. Let us stay together as one community. Wacha tupendane. Hata kama mko na shida, usichukue pesa kuja kuumiza ndugu yako. Kaa nyumbani ung'ang'ane vile Mungu atakusaidia. But usipewe pesa ati ukuje Ol Kalou uumize ndugu yako ama dada yako ama mzazi wako. Na mimi niko vile niliambia watu ya nyumbani, msiende kwa barabara mtauawa tarehe 25, wakanisikiza. Mimi nataka niseme asante kwa watu wetu kwa sababu walinisikiza kama kiongozi. Mimi nikiwa kiongozi wa jamii, nauliza watoto wetu wa vijana kwa jamii nzima wasikubali kupewa pesa kwenda kutoa fujo Ol Kalou. Wapatie watu ya Ol Kalou nafasi wachague mjumbe wao. Watu ya Ol Kalou ni watu wa amani. Pesa tu ndio wanakula na wana maneno mengine. Na hii pesa haina fujo. Wanakula na hata wananunuliana chakula. Hata wale wetu wa DCP, wale wa UDA ni marafiki. So please, Moses Kuria, don't bring goons into Ol Kalou. Na wewe police, vile umesema, weka roadblock 3 days before, uzuie vijana kuja huko. Na polisi wakiamua hakuna goons watakuwa Ol Kalou, hawatakuja. Na ukiwaona ni polisi wamepanga. Tena wale officers in plain clothes, hatutaki Ol Kalou. Tunataka police officers wakuwe na uniform, ndio tuwaone ni kazi gani wanafanya. Wale wanakuja na nguo ya raia kama wale wako huko wanaitwa Nairobi Sierra, na wale wengine wametoka Maragua wameletwa na huyu Betty Maina, ndio goons. Police wako pale na mabunduki, walikuwa wanazunguka hapo na Prado tatu nyeusi bila number plates. Wewe DIG Langat, if you are serious, order those police goons to leave Ol Kalou.
Watoke waende pahali station wamepewa kazi. Ol Kalou iko na police officers ya huko. Iko OCPD, iko OCS, iko officers huko. Mbona watu wanatoka Murang'a wanakuja Ol Kalou? Mbona wanatoka Nairobi wanakuja Ol Kalou na wako na nguo ya raia? Hawa ndio goons hawa ya police. So before I DIG you can say there will be no goons. First deal with the police goons. Deal with those goons who are in Ol Kalou now. Then we can trust you. Tusikie by tomorrow wameondoka. Kwa sababu wakiondoka tutajua. Then ndio tuendelee. Mimi nihakikishie nyinyi ya kwamba tuko sawa na hakuna shida. Mimi naomba watu ya mlima tuungane. Tuungane. Unajua, najua huyu Kasongo alitaka kugawa mlima nikamkataza, ndio tulikosana. Ati Mount Kenya East, Mount Kenya West, nikamwambia hapana, haiwezekani. Mlima ni moja. Amejaribu kugawa ati Kiambu itoke kwa mlima, tukamwambia haiwezekani. Mlima hapana mpaka, mlima ni jamii. Si ndio? Sisi ni jamii moja. Sisi na Wameru na Waembu ni kitu kimoja. Na huyu Kasongo nilimuona tabia yake ni kama ya Moi. 100%. Vile anataka kutugawa ndio Moi alikuwa ametugawa. Moi alikuwa ameweka watu kila county ya kugawa watu ya mlima. Nakuru alikuwa na Kariuki Chotara. Si ndio? Sasa ako na Susan Kihika, huyo ndio Chotara ya leo. Si ndio? Si iko namna hiyo? Vale Kiambu alikuwa na Kuria Kanyingi. Kuria Kanyingi ya Kiambu leo ni nani? Si ni Kimani Ichung'wah? Huyo ndio Kimani, ndio Kuria Kanyingi. Pale Embu alikuwa na Kamwithi Munyi, ako na Cecily Mbarire. Pale Meru alikuwa na Francis Kagwima, ako na Kithure Kindiki. Si ndio? Alikuwa anapanga kila pahali, anaweka mtu ya kugawa watu. Alikuwa sasa pale Laikipia alikuwa na Gigi Kariuki, sasa ako na Mwangi Kiunjuri. The same script ya Moi. Na mimi huyu Ruto nilimuona nilipoingia tu kwa ofisi, nikaona hii mtu ni Moi tu. Lakini hii ni kali kuliko Moi kwa sababu ni kijana. Tena ni mwizi. Najua Moi hakuwa na hiyo maneno ya wizi. Na tena Moi hakuua watoto, aliwapatia mazi. Sasa hapo ndio Moi alikuwa tofauti na huyu mtu. Lakini hii mambo ingine ya kugawa sisi is the same. So sisi hatuwezi gawanyika. Hii mlima ni moja. And this time tutaweka kura yetu kikapu moja. Na mimi na Rais Uhuru Kenyatta tunafanya kazi pamoja. Na mimi na ndugu yangu mkubwa Uhuru Kenyatta ni kama chanda na pete. Na nikimaliza hii mazungumzo yote mkinipatia maoni, kabla sijasema chochote nitaenda nikae chini na Rais Uhuru Kenyatta, so that we compare notes. Ndio pia Uhuru anishauri, si ndio? Sikuishi kwingi kuona mengi. Pia nataka Uhuru Kenyatta nimwambie vile watu wameniambia mlimani, niende niseme mkubwa wetu pia nimeambiwa namna hii, unaonaje? Kwa sababu ulikuwa umetuambia tukapotea. So this time mimi nimesikiza watu, pia nataka pia wewe kama kiongozi unishauri. Si ndio? So hakuna mtu atagawanyisha sisi. Na ndio naona wanatukana Uhuru huko because wanajua mimi na Uhuru tuko kitu kimoja. Na wanajua mimi na Uhuru tukiwa kitu kimoja, hii mlima imeshikana kama simiti. Si ndio? Ya mwisho niambie hawa wanajaribu kugawanya United Opposition, kujaribu kutupiganisha. Saa hii wamemulika Matiang'i, wanataka kumhangaisha. Ati ndio wamtishe ati aende kwa Kasongo. Iko maneno hapo inaitwa Ruaraka, kulikuwa na mambo ya mashamba ambaye koti imesema ililipwa kinyume na sheria, na wale ambaye walilipa wanatakiwa ati washtakiwe. Sasa wanatisha Fred Matiang'i, lakini Fred Matiang'i hakuhusika kulipa. Mtu analipa pesa ni principal secretary, ndiye anaitwa accounting officer. Yule alilipa hiyo pesa ni mtu ya Ruto anaitwa Belio Kipsang. So wewe William Ruto, kama kuna mtu ya kupelekwa kotini, Belio Kipsang, mtu ya kwenu Nandi, ukamate yeye upeleke kotini. Huyu Belio Kipsang kuliko mfunge, umempatia madaraka. Siku hizi kazi yake ni kuuza passports na vitambulisho kwa watu ya Sudan na watu ya Somalia. Kitambulisho anauza 15,000.
Passport anauza 1 million. Huyu Belio Kipsang ndio mtu ambaye alilipa hiyo pesa ya Ruaraka. Fred Matiang'i alikuwa cabinet secretary. Cabinet secretary is in charge of policy. So mimi nataka kumwambia ndugu yangu Fred Matiang'i, usitishwe, na sisi tuko na wewe. Na sisi tutasimama na Fred Matiang'i. Na akigusa Fred Matiang'i, nita mobilize watu ya mlima kusimama na Fred Matiang'i. Na mimi nataka kuuliza watu ya kwao nyumbani hapo Kisii, wasikubali mtoto yao ahangaishwe. We don't want you to intimidate Fred Matiang'i. Ati ya kwamba ati atishwe ati nini, wamtafutie makesi wamsumbue ati arudi kwa Kasongo. Na nimwambia Fred Matiang'i, in the unfortunate event utishwe uende kwa Kasongo, utaenda peke yako. Watu watakuacha. But I know tumeongea na Matiang'i na amesimama kidete, hawezi tishwa. Si ndio? Mnataka tusimame na Matiang'i? So wewe William Ruto, mtu alilipa shamba ya Ruaraka ni Belio Kipsang. Saa hii pia ako na makosa ya kuuza vitambulisho. Ndiye anauza passport, ndio anahatarisha national security ya Kenya. So please leave Fred Matiang'i alone, atafute uongozi na tufanye kazi na yeye pamoja kwa United Opposition. Si ndio? Unajua hata mimi wananitisha kila siku, lakini mimi najua ni mang'aa. Si mnajua? So mimi ni chuma ya zamani. Mimi ni chuma ya zamani, si hiyo maneno haisumbui mimi. Nafikiri tumesema ile ya mwisho pale Kenya Ports Authority iko sakata kubwa sana. Iko barabara moja hapo imepatiwa mama anaitwa Marian, ni ya jamii ya Ruto, ni jirani yangu hapo kwangu Karen. Kutoka nyumba yangu ni karibu nyumba 5. William Ruto anakujanga hapo kumuona, na hata akiwa deputy president alikuwa anakuja hapo kwake. Yeye amepewa kujenga kilomita 1 ya rami 8 billion shillings pale Kenya Ports Authority. Wizi mtupu. Na mimi niseme nimwambie huyu, kwa sababu huyu mama tunajuana, hiyo pesa utarudisha next year. Hiyo pesa kama utakuwa umelipwa kilomita 1 ya rami 8 billion pale Kenya Ports Authority. Ni wizi mtupu. Na huyu William Ruto anasema hana ukabila. Hii contract yote anapatia watu ya jamii yake. That lady ni wa community yake. Ameolewa hapo na Mswahili, lakini mama mwenyewe ni ya community ya Ruto. Managing director ni community ya Ruto. Ruto mwenyewe wote ni jamii moja. Na anaanza kusema ati kuna wakabila. Mkabila si ni Ruto? 8 billion shillings. MD wa KPA anaitwa William Ruto. President William Ruto. Huyu mama ni mtu ya jamii yao. Wanaiba 8 billion. Mambo hii unasikia ya port ati kunajengwa refinery Lamu. Inatakiwa ijengwe kwa Lapset. Wana transfer 2000 acres ya shamba from Lapset to Kenya Ports Authority, pahali William Ruto ako control through mtu ya jamii yake, huyu anaitwa Captain Ruto. Sisi tunapinga shamba ya Lapset kuwa transfer to Kenya Ports Authority. Kama iko project inafanywa, ifanywe within Lapset. Kwa nini mnataka kutransfer wewe Alice Wahome waziri, mtoto yetu ya hapa Kandara na ameolewa hapa Ihururu? Why mnashikana na Ruto to transfer land from Lapset to Kenya Ports Authority where the MD ni mtu ya tribesman ya Ruto? Ndio hiyo shamba muibe pamoja. Kwa hivyo hiyo maneno tutaendelea kusema. Na ndio nasikia hii watu ya Ruto wakisema, oh, Riggy G ana incite watu. Mimi naongea tu ukweli. Ukweli is not incitement. Yeah. Na kama mimi nime incite mtu, unishike unishtaki na incitement. Na mimi nitatoa ukweli. Niseme hii 1 kilometer imelipwa 8 billion, I have the papers. Kwa nini unataka kuchukua shamba kutoka Lapset upeleke Kenya Ports Authority? We'll continue to speak the truth. Na hakuna pahali watatupeleka. Hii Kenya ni yetu. Na sisi tuko hapa. Si ndio? Haya, twarie cia muciĩ rĩu.